Akizungumza na waandishi wa habari, ndugu Mjaja amesema mafanikio haya yamefikiwa kutokana na ushirikiano mzuri kati ya mamlaka hiyo na kampuni inayosimamia suala la utafiti wa uchimbaji wa nishati hizo, ikiwemo kuzingatiwa zaidi kwa hifadhi za misitu.
Katika mambo ambayo yalizingatiwa wakati wa kufanya utafiti huu ni kuto kuharibu hifadhi za asili za misitu ambazo zipo, ikiwemo hiyo msitu wa Ngezi, Kiwengwa na Jozani. Na kwa maana hiyo, katika kufanya utafiti huo kulikuwa na miongozo ambayo imetolewa. Ukiangalia nje ya hifadhi ile distance, kwa maana ya mapana ambayo walikuwa wanaweza wakakata ili waweze kupitisha vifaa vyao, ni tofauti na sehemu ya Jozani au sehemu za hifadhi ya misitu. Kwa hivyo sehemu zote za misitu hakukutakiwa kuingie mashine. Kwa hivyo kama matrekta, kama magari, yote hakuruhusiwa kuingia.
Kwa upande wao, meneja wa RAK Gas ndugu Damasin Makatu na mtendaji mkuu wa RAK Gas kutoka Ras Al Khaimah Bwana Nishat Ndire wamesema mchakato wa utafiti wa mafuta na gesi Zanzibar kwa hatua ya kwanza umekamilika na kinachofanyika ni kutafsiri takwimu, kazi ambayo itakamilika Septemba mwaka huu.
Zote kasoro ya transition zote tushazimaliza, na nafikiria kufikia Septemba tutakuwa tumemaliza na interpretation ya data zote hizi. Kwa hiyo tutaweza kusema ni wapi tutachimba kisima cha mafuta au gesi. Na hii kisima hakina maana kwamba ndo tunaenda kusema sasa tuna mafuta tuchimbe mafuta, hapana. Kinatuambia tu mafuta yapo au gesi yapo.
Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Mheshimiwa Salama Abu Talib amesema suala la utafiti wa upatikanaji wa mafuta na gesi ni jambo la muda mrefu, hivyo wananchi ni vyema kuwa wastahimilivu katika jambo hilo.
Kazi ya uchimbaji na utafutaji wa mafuta si kitu rahisi sana, kwa sababu kuna kazi nyingi za kufanya, process na zile steps to be done. Kwa hiyo bado zile steps zinaendelea, wameshachukua zile taarifa, lakini inabidi wazi process zifanyike hivi, lakini mwisho watakuja na result na watakuja na data.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.